Hakuna jambo linalonichukiza zaidi ya uchomaji wa misitu. Machozi hunidondoka nionapo mivule, mipigo, misunobari, miambakofi, hata misufi mwitu na mibaruti mwitu ama miti mingine yoyote ikiteketezwa ovyo. Mambo haya hutokea hasa wakati wa kiangazi au kaskazi kama waitavyo watu mbalimbali. Watu hawa wasiojali wanafikiri nini hata wakateketeza miti iliyo na manufaa kwa kila mtu? Je, watu hawa hawafahamu kuwa miti ina thamani kubwa sana? Hawajui kwamba miti ndiyo inayotumika katika boriti au zio na fito katika ujenzi wa nyumba? Je, hawaelewi kuwa milango, madirisha, makabati, masanduku, meza, viti na vitu vingine vingi hutengenezwa kwa mbao? Tuseme hawajui kuwa madaraja, meli, mashua, madau na hata galawa ni mambao? Je, hawafahamu kwamba karatasi, madawa na hata rangi nyingi hutokana na miti? Licha ya hayo yote, kila mmoja wetu ajua kwamba miti huvuta mvua. Ndiposa sehemu zisizo na miti zikakabiliwa na ukavu. Sote tunajua kuwa sehemu zenye milima na misitu hupata mvua maridhawa. Hii ndiyo sababu Wizara ya Misitu huhimiza watu wapande miti kila mwaka. Je, kuna mtu asiyejua kwamba atembeapo msituni huona raha kwa unyevu ulioko badala ya joto na vumbi lipatikanalo jangwani? Sasa tazama, msitu mzuri wenye miti inayostawi iliyokuwa miaka kadhaa kufikia kiwango cha kuwa tayari kwa matumizi kadha wa kadha yenye manufaa na faida isiyopimika, mara utokee moto, miti yote iteketee, zibaki kuni na magogo tu. Kuna rangi ya kijani tena, kila kitu cheusi ti, hakuna mzizimo tena, kila mahali ni joto na vumbi. Maskini miti haiwezi kujitetea. Mimi hutiririkwa na machozi nionapo masaza ya miti iliyoteketea. Jamani, badala ya kuiteketeza miti iliyoko, tupandeni miti mingi zaidi. Asanteni sana kwa kunisikiliza na kwa kusubscribe.